Lilikuwa zoezi lililozinduliwa na halmashauri ya kupambana na madawa ya kulevya kwa ushirikiano na shirika la kitaifa la ukaguzi wa ubora wa bidhaa. Maafisa wa mashirika hayo wakizuru baa tofauti katika mitaa ya Kawangware na Highridge, huku wakidadisi baadhi ya vileo vinavyouzwa katika baa hizo.
We are taking our beer. We were night shift. Now we are taking our beer. It's our leisure now.
Wamiliki wa maduka ya kuuza vileo rejareja wakipatikana hatiani, huku wengi wakikosa vibali mwafaka vya kuendesha shughuli zao.
Wanafungua baa zao masaa ambayo hatakikani, aidha wanafungia customers ndani ama wengine wanauza alafu wanatoroka,
Kando na hayo, mfanyabiashara huyu alipatikana akiwa na vibandikio vya shirika la ukaguzi wa bidhaa au KEBS. Inadaiwa kuwa mfanyabiashara huyu huchanganya vileo hivyo pamoja na soda na baadaye kumimina kwenye vichupa vya plastiki ili kuuza vileo hivyo kwa bei ya kutupa. Wafanyabiashara hao walibishana na kukiri kuwa wamelazimika kujitosa katika biashara hii ili kujikimu kimaisha.
kwa sababu kama ulipewa kibali cha kuuza pombe katika kiwango cha rejareja ama kiwango cha jumla, na ukipatikana unauza kiwango cha rejareja, ujue hiyo ni hatia.
Kando na haya, polisi huko Mumias waliwazuia wagemaji pombe wanne baada ya kupatikana na lita 2,000 ya chang'aa katika mtaa wa Lumino. Washukiwa hao watafikishwa kotini kwa mashtaka ya kugema vinywaji haramu na kukosa stakabadhi mwafaka. Saida Swaleh, KTN Leo.